Ndugu yangu, naomba utusamehe. Pia naomba urudi kijijini ili kuyanusuru maisha ya wananchi wetu yaliyogubikwa na uozo wenye dhuluma ndani yake, ambayo yamepelekea hadi kifo cha mwanao. Na sasa ona matokeo haya.
Vidole vilivyoshindwa kunyoshea uozo uliopo katika jamii havifai mwili huo, maana vitashindwa hata kutoa mwiba ulioko mguuni. Hata wewe unakuja kunishawishi mimi wakati wewe mwenyewe ni mmojawapo.
Kwa wakati huo, sio kwa sasa, nimebadilika, sivyo kama unavyonichukulia. Naomba urudi kijijini ndugu yangu.
Joro yupo?
Yupo.
Huyu Joro ndio alisababisha mimi nikajiondoa kabisa katika ulinzi shirikishi hapo kijijini. Maana uonevu ulizidi sana. Ukatili ulizidi sana.
Umekoma? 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 Umekoma?
Joro, ni mara ngapi nakwambia tumewekwa ili kulinda raia na mali zao?
Wewe unaongea hivyo kama nani?
Kama Pima. Sikiliza. Kila raia unayemwonea wakati wako nao utafika.
Kijana, unakaidi amri yako niliyokupa mimi mkubwa wako wa kazi, si ndio? Sasa kuna mambo mawili, chagua moja. Ukatekeleze kazi niliyokutuma au vua magwanda, kazi imekushinda.
Kazi imenishinda mzee, siwezi.
Sasa nakwambia kijana, umetangaza vita na mimi.
Asante mzee, siwezi.
Pamoja na hayo, naomba urudi kijijini ndugu yangu. Tafadhali.
Huyu kurudi kijijini ni wajibu, kwa sababu kwa mila na desturi yetu haipendezi kwenda kumzikia mkeo msituni. Inatakiwa kumpeleka kijijini huko. Peleke kijijini mkeo, unaenda unamzika vizuri kabisa. Tena kuna watu ambao wamekuwa nao, marafiki zake. Na alafu isitoshe, mimi mwenyewe najishangaa mpaka sasa hivi nimekaa hivi, nakaa karibu na maiti. Maisha yangu yote mimi siwezi kukaa karibu na maiti. Na najua tu nitaota. Na huu muda mwingi niliotumia hapa.
Niwaiteni hapa. Si mmekuja wenyewe. Hiyo unaiona na maiti lakini ni mke wangu. Sikuwaita mje. Huyu ni mke wangu, kama Nyamwezi mimi naweza kukaa naye. Ondokeni.
Sio kwamba tu labda sisi tunaogopa nini. Dini nayo pia inachangia. Kukaa na hivi tunaogopa.
Isitoshe, huyu mzaliwa kule kijijini. Kwa hiyo naomba turudi kijijini.
Wakati mnafanya ukatili wenu, hamkujua kama huyu ni mzaliwa? Hamkujua? Leo mnajua mzaliwa baada ya kufa. Kwani mnakuwa mnafiki? Nimeshachelewa, sitaki kwenda.
Ina maana huo unafiki hata na mimi nimo?
Amani ya kweli inakuja, furaha ya kweli inakuja, amani ya kweli inakuja, furaha ya kweli inakuja. Mtatuua sana, mtatupiga sana, mtatutesa sana, mtatunyonya sana. Siku moja amani ya kweli itakuja, Watoto wanalia, wazee wanalia, wajane wanalia, oh, oh, kilio chao oh, hakitaondoka bure. Siku moja amani ya kweli inakuja. Oh, oh, oh.
Mwanangu, naomba msaada wako mwanangu.
Mama, usio na shaka kwa sababu vipimo vishakamilika. Sasa mtakwenda tu hapa nje mtapata dawa, sawa?
Haya.
Tutaongozana na jukumu lako. Sawa.
Nashukuru sana. Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba dawa zote humu zinapatikana hapo nje.
Hayo unapata hapo nje.
Maana siku zote bibi huwa analalamika usiku, mara miguu, mara kichwa. Sasa bibi tena akiwa halali, maana na mimi ndo nakosa usingizi.
Unajua huu ni wajibu wetu, lazima tutekeleze kwa sababu sisi wakati tunapewa vyeti vya udaktari lazima tuwape.
Nashukuru sana maana tungepata madaktari kama nyinyi 10, basi hichi kijiji chetu kingekuwa barabara.
Hamna shaka sisi tuko kwa ajili yenu wananchi.
Shukrani sana daktari.
Nashukuru ndugu yangu.
Haya.
Haya. Basi mpate dawa.
Haya.
Yeah.
Dokta.
Yeah.
Kazi njema.
Ah, nashukuru.
Haya.
Mwingine? Naomba ingie mwingine hapo.
Hii kadi ya nani? Ya bibi yako?
Yaani
Hizi dawa zimetuishia. Naomba mkanunue kwenye duka la dawa. Kwa hizi dawa kwa sasa hivi zimetuishia.
hela mjukuu wangu sina, mimi nitapata wapi mie hela?
Bibi, nielewe hizo dawa zilikuwepo, zimeisha. Kanunue kwenye duka lingine la dawa.
Serikali imesema tutibiwe bure. Sasa hivi ile bure ipotelea wapi? Sijui maskini.
Bibi, wewe unataka mimi nikueleje? Ni kweli walisema kwamba ni bure, lakini sisi zimetuishia. Elewa hivyo kwamba zimetuishia.
Dada, hebu nieleweshe kitu kimoja hapo. Nieleweshe kitu kimoja. Kwa sababu serikali inatoa matangazo kabisa na tunasikia kwenye vyombo vya habari ya kwamba kama bibi yangu hapa anatakiwa apate matibabu bure. Leo hii bibi anakuja hapa mnamwambia alipe hiyo pesa. Atatoa wapi?
Kaka, elewa, nimekwambia hizi dawa zilikuwepo, sio kwamba hazikuwepo, zilikuwepo ila zimeisha kwa sasa. Zimesalia Panadol tu. Niwape.
Sasa hapo kinachoendelea, kwa sababu ukiangalia makabwela kama sisi tutapata wapi hiyo pesa? Si ndio unataka kutupeleka kubaya? Kamwandikia dawa mara hii unaniambia eti apate Panadol. Panadol zinasaidia nini? Mnakotupeleka makabwela kama sisi wenye hali za mpunga tukijikuna tunatoka unga ni kubaya.
Oh, jamani hizi dawa hamna. Bibi, naomba
Kuna nini?
Dokta, hizi dawa nimemwambia kwamba zimeisha, hataki kunielewa.
Okay, hizi dawa zilikuwepo. Lakini kwa sasa zimetuishia. Lakini ukienda hapo nyuma kuna duka, sawa? Utapata hizi dawa. Watu Panadol unaweza kupata. Jamani. Kwa hiyo anataka Panadol hapa anaweza kupata.
Panadol.
Yeah. Ndugu yangu, uwe mwelevu, lazima uelewe. Sawa?
Mwingine.
Hayo. Twende. Huko. Serikali.
Tuwaitie mkutano haya.
Haya. Ndio hapo tutakapoweka hadharani.
Sawa eh. Tuwaitie mkutano hasa tukutane kijijini.
Wow, mwakwetu.
Haya, wapi tena?
Mambo tayari tena huko.
Hey.
Shakuletea wifi tena. Mambo yamejipa huko, mambo tayari.
Mbona nashukuru.
Inshallah, kila kitu cha heri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi mbona na ndoo?
Maji ya kumkandia mzazi.
Ina maana hapa hospitali maji hayapatikani?
We Tumaini. Siku zote maisha yetu sisi tuna wazazi wakijifungua tunakuja na maji yetu kwa ajili ya kukandia wazazi. Lini tumekutumaini tumepata maji hapa?
Mayo. Mayo. Sasa tunavyochangia sisi wanakijiji, tunachangia huduma za afya, tunachangia maji, tunachangia kila kitu.
Inakoelekea ina maana mnanyanyua tena miguu yenu kutoka hapa kwenda kuchota maji huko kuleta hapa hospitali.
Serikali mmechagua wenyewe kila kitu vuru vururu. Tushazoea siku zote na mambo yanafanya ndo kama hayo tena. Unashangaa hilo?
Mayo.
Ushangaa ila dawa, eh?
Ndo kilichotokea hapa. Bibi yangu hapa ni tumetoka huko kaandikiwa madawa chungu mzima. Na huduma za afya kwa umri kama bibi yangu imeandikwa na inatangazwa kila siku ni bure. Leo hii wanatuambia bibi yangu achangie.
Mwakwetu, pole. Acha nikaandae iko kifaa kinachokuchukulia mume. Utajuta wewe. Kitu cheupe. Mtoto wa kike. Mfike salama.
Hii serikali ya kuchangia kila kitu lakini huduma hakuna bibi. Hivi tunakoelekea wapi?
Tuelekee wapi? Tuyaache tena kama ilivyo. Tutafanya nini?
Kumbe dada Kigogo.
Ndio.
Sasa kwa nini hukunieleza?
Kwa naogopa.
Unaogopa nini kwa nini cheti chako? Mimi ni kaka yako kwa sababu mimi na Kigogo ni ndugu kabisa. Nenda hapo kwenye duka la dawa. Utamkuta mke wangu. Mwambie dokta amesema unipatie hizi dawa.
Lakini hela sina mimi.
Wewe usiwe na shaka utapata hiyo dawa. Mimi wewe ni dada yangu.
Haya.
Kwa sababu mimi na Kigogo mtu na ndugu. Usinipata?
Sawa.
Wala usiwe na shaka. Kwa ukifika pale tu kwa mke wangu, mwambie dokta amenituma dawa, sawa?
Ndio. Asante. Asante.
Sawa kabisa. Mimi kwa ajili ya ndugu zangu.
Asante.
Na Kigogo ni kiongozi bora wapo ambaye tunasaidiana sana.
Asante.
Hey. Hivyo bibi wewe ndo duka lako hili?
Hii ndo duka la kwangu.
Duka ulipataje?
Hili duka la mume wangu Dr. Machenje.
Hivyo ndo mkewe. Maskini wewe, tunashukuru.
Hivi Dr. Machenje huyu ni huyu daktari wa kijijini kwetu hapa?
Ni huyu huyu daktari wa kijiji chenu.
Hongereni.
Haya.
Kwa hiyo hapa dawa zote zipo.
Yaani hapa dawa za aina zote zinapatikana.
Ni kikubwa hapa ni Pesa yetu tu.
pesa yako tu.
Haya, tunashukuru sana. Sasa dada, hakuna chencha?
Hamna chenji kaka.
6,000 yote.
6,000 yote kwa sababu tunaangalia na uwezo wa dawa na
Ndio. Asante.
Haya, karibuni.
Mmependeza sana halo sana duka.
Asante.
Alafu limejaa.
Hii kawaida tu.
Haya. Hivi bibi, umeona kijijini kwetu mambo yanavyoenda tofauti.
Anabadilika.
Ukienda katika zahanati ya kijiji unaambiwa dawa hakuna.
Hakuna.
Lakini ukija katika maduka yao binafsi hapo
kila aina dawa.
Na kinachoniuma zaidi duka hili daktari wa kijiji.
Daktari mwenyewe.
Umeona?
Kwake kaweka dawa, zahanati hakuna dawa. Sasa tujielewe vipi?
Kweupe. Alafu kinachoniumiza mimi roho, gharama. Umeiona gharama yake?
Kubwa.
Dawa hizi 6,000. Hem, twende bibi.
Mara 8. Mara 8 mara 8 nyumba ya 8. Nyumba ya 8 kisha na uyuni mara
Karibu sana. Karibu sana. Shikamoo. Asante. Samahani mamoja, naomba niwakatishe. Mheshimiwa, nimepita ofisini kwako haupo. Nikaambiwa uko hapa, nikasema acha nije nikuone.
Niko hapa nadarisisha saa hizi.
Sasa bana, pale amepita mama mmoja na matatizo makubwa sana. Sasa katika pita pita zangu kumuona na kumsikiliza, nikasema ngoja nije nikuhabarishe, pengine uweze kumsaidia.
Ana hela? Ana hela?
Hana hela ila ana matatizo.
Sasa kama hana hela nitamsaidiaje unafikiria? Lazima awe na hela. Kwa sababu mtu bila mtu hamna mtu atakasaidiwa atakusaidiwa bure. Kusaidiwa ili uweze kusaidiwa uwe na hela.
Lakini mzee wewe ndio kiongozi wao.
Kwa hiyo kama kiongozi wao ndio nifanye kazi za bure tu, familia yangu itakula nini?
Ukiyasema hayo kutoka mwanzo wakati
Wewe unajua mimi nipataje uongozi? Unajua namna nilipata uongozi mimi?
Ulichaguliwa na wananchi.
Kwani wewe ndugu yako kwanza mpaka unakuwa na uchungu naye ndugu yako wewe?
Hapana. Ila ni raia mwenzangu.
Sasa kama una udugu naye wewe inakuuma nini sasa? Achana na habari hizo bwana.
Mzee, huu ni muda wa ofisini, wewe unacheza bao. Pengine ungeweza kuwasikiliza watu kule.
Kijana, usinifuate fate, umesikia? Niache kama nilivyo.
Tafadhali, hao watu wanahitaji kusaidiwa.
Wewe kijana umetumwa au? Umetumwa? Nakuuliza umetumwa?
Haya mzee.
Nenda haya.
Kwa staili tutafika kweli mzee?
Kijana, tafadhali umesikia? Usinikorofishe.
Utafiti umeshakamilika kuhusiana ufujaji wa fedha za miradi ya maendeleo katika kata ya Tambua Haki. Miradi ambayo imeainishwa katika taarifa hiyo ni pamoja na mradi wa mabweni ya shule ya wasichana, Mradi wa kuboresha afya za watoto, wazee, wamama wajawazito. Aidha, miradi mingine ni ujenzi na miundombinu ya barabara za kijiji. Ni pamoja na uuzaji wa mashamba ya wanakijiji kiholela. Hii ni taarifa fupi nilionayo hapa mkononi.
Nafikiri mwenyekiti umeweza kusikia hii taarifa yetu. Na huu ni utafiti kwanza binafsi mimi nipongeze hii kamati kwa sababu imeweza kufanya utafiti ambao huku ni sahihi kabisa. Ni wazi kabisa wote tunashuhudia kwamba hata mashuleni wanafunzi wetu wanakaa chini, hawana vitabu. Umeona mashamba yetu yanauzwa, misitu yetu inauzwa, zahanati hakuna dawa, na tunajua nini kinachoendelea pale. Ulinzi wenyewe ambao leo wananchi wataka ndio ulinzi ulinde mali zao, lakini ndio umekuwa kuonea wananchi. Nafikiri au unasemaje?
Ni kweli, kwa sababu inabidi hapa sisi tuwachukulie hatua wale wote wabadhirifu wa mali za umma, alafu tujue tunawafanya nini.
Na sisi kwa kauli yetu mwenyekiti, haturudi nyuma.
Tunasonga mbele.
Tunasonga mbele.
Na kwa pamoja kauli yetu mbiu tunasema tunasonga mbele.
Sisi haturudi nyuma.
Na
Nyuma mwiko. La mgambo, la mgambo. La mgambo. La mgambo, la mgambo likilia kuna jambo. Jamani, kesho kuna kikao kwenye ofisi ya mtendaji pale. Milango ya saa 5. Sio Lukwili eh? La mgambo, la mgambo. La mgambo, la mgambo. Likilia kuna jambo. Milango ya saa 5 sio Lukwili. Na nyie watu wa pikipiki, la mgambo mje pale. Msikose. Piteni tena. La mgambo, la mgambo. Likilia kuna jambo. Kesho sio Lukwili, kesho sio Lukwili. Mshamjua. Jamani, kesho kuna kikao kwenye ofisi ya afisa mtendaji. La mgambo! La mgambo, la mgambo likilia kuna jambo. Jamani, la mgambo, la mgambo. Likilia kuna jambo. Kesho kuna kikao kwenye ofisi ya afisa mtendaji mnamo milango ya saa 5.
Iendi.
Lakini sio Lukwili.
Nakwambia hatuji.
Kikao.
Mwalimu, unatia aibu hapa kijijini bwana. Sasa wewe mwalimu afu unakuwa hivi maana yake nini bwana?
Kuna mtu kaniona hapo.
Twende bwana.
Hao kikao kila siku.
Likilia
Waya wala Jolo.
Jolo, Jolo, oh Jolo. Jolo, Jolo.
Leta kimbia, leta. Leta.
Nadhani matofali unayaona haya. Mheshimiwa DC, nadhani umeridhika. Na kama tulivyokukabidhi kule na hapa ndipo pia tunakukabidhi. Hii inaonyesha ni jinsi gani sisi viongozi lile fungu linalotoka serikalini, pesa za vuja jasho za Watanzania zinatumika kama vile ipasavyo. Mheshimiwa, na kuhakikisha kwamba chini ya uongozi wangu hakuna kitakachoharibika. Chochote kile kitakachokuja hapa kitafanywa kazi kama kilivyopangwa. Ila tu mheshimiwa, kwenye kikao na wananchi uwaeleze kabisa wawe makini kuyalinda haya majengo kwa sababu ni pesa za vuja jasho.
Taarifa nilizonazo, hili jengo limesimama muda mrefu.
Nadhani labda mheshimiwa, labda taarifa ukuelewa elewa vizuri. Yaani tunasema bado kipindi kidogo.
Mheshimiwa, mimi nafikiri swala la kusimama ili jengo hakuna tatizo, ila kesho kesho kutwa ili jengo litakuwa liko tayari na wanafunzi watakuwa wanalitumia.
Mnazikana taarifa zenu?
Ni siku moja tu, yani bati inakuwa tayari mheshimiwa.
Sikuandika mimi. Imeandikwa na serikali ya kijiji. Swala la kufunika na wanafunzi wapo ndani, which is which? Kwa sababu
Majukumu tu yalikuwa majukumu mengi, lakini tuna uhakika siku mbili Hili jengo litakuwa lishaanza kutumika.
Hapana.
Na au aliandika katibu nini?
Si.
Ndio maana leo hayupo. Hakuna watu wanatutafuna. Mimi nilikwambia kuna watu wanatutafuna. Unaona bwana?
Biriziki.
Sema.
Hapa nimekuita leo kuna kikao maalum cha mimi na wewe. Moyo wangu ulikuwa unakwenda mbio kila siku. Hey, kumbe penzi langu liko ndani ya sura yako.
Wewe huyo. Umenipenda mimi?
Kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani mimi moyo wangu ulikuwa kisukwasukwa muda mrefu. Lakini leo ndo nimepata hapa kusemea. Natamani niwe na wewe, mtoto nikulee huku na huku, nikupe kila aina ya raha.
Utaniweza mimi?
Waswahili wanakwambia gonga gogo usikie mlio wake, na mchakacho ujao haulengwi jiwe.
Usije ukanikimbia.
Mimi siwezi kukimbia bwana. Ala ala na mwiko wakati wa kupakua ukitaraji ukoko jungu utaitoboa. Tena mimi nakwambia basi. Mimi hata ule mgao wetu, wewe niite tu, wewe mzee wewe njoo na shida na wewe. Tukitoka pembeni mimi hela zote nakukabidhi wewe.
Kweli?
Mimi sina haja nazo, umri huu tena hela za nini? Napeleka wapi? Nyumbani kwangu mimi mshahara tu unatosha.
Utanipa kweli?
Nakwambia.
Zote kabisa?
Raha tele, tabu ya nini? Nakusikiliza.
Sawa. Lakini na sharti moja. Sharti langu nataka hizi ndevu zako hizi. Nataka uzinyoe.
Mimi nifikiri unataka kusema nini? Kumbe hizi ndevu tu. Hizi si kama mapambo tu ya kwenye sanamu, mimi naziondoa hizi. Hizi kama mapambo tu kwa sababu unajua mimi yani jinsi nilivyo.
Nani tena?
Tendaji. Halo, vipi? Safi. Kuna ziara? Mkuu wa wilaya? Haya, anakuja. Anakuja. No, mkuu wa wilaya kwenye ziara.
Mbona ghafla hivi?
Nashangaa viongozi wa juu. Alafu sasa watu wenyewe kule wote hawezi kuongea. Bwana wewe, mimi ngoja niwahi.
Ila usinaomba usikawie. Maana moyo wangu umeshauteka.
Sawa, na mimi ndio hivyo na lakini wewe haya.
Watoto wa mjambo? Kwanza Mheshimiwa DC, nashukuru sana kufika hapa. Sisi hospitali yetu inatoa huduma bila ya upendeleo wowote. Aidha inahudumia wagonjwa na kutoa vipaumbele kwa makundi maalum kama vile wasiojiweza katika jamii, wajawazito na wazee.
Mimi mwenyewe mnavumilia kusema sipenda, lakini nishikonyoa nitasema. Hapa hospitali yetu haina huduma yoyote. Si mama mjamzito aje hapa changiliwe, hamna. Si mzee aje hapa kama hana pesa japokelewe, hamna, awe na pesa. Atakuja kujiandikisha ambaye duka la madawa pale kanunue. Sasa ndio huduma hiyo? Au ndio mjamzito ndio anaugua hapa uchungu kuja hapa sema bado bwana nenda nyumbani kaugue. Sasa kuna nyumbani anazaa. Kazaa kopo, sikazaa mwana, kwa nini akamwachia kwenda nyumbani? Sasa vile huduma gani ilikuwa hapa?
Asa mimi tunahudumia wajawazito, tunahudumia wazee na vijana, si kweli.
Kweli bibi, kweli.
Penye ukweli lazima tuseme bwana. Kweli. Swala hili ni lazima tulishughulikie.
Hivyo sasa. Macho kama umebana na mlango bwana.
Safi sana.
Mheshimiwa, hili ndio soko letu lote, mazingira yote paka pale mwanzo paka hapa. Hili umeyaona mwenye mazingira.
Hili ndilo soko la kisasa.
Ndio mheshimiwa, unajua uongozi wa soko katika mwaka wa fedha tulipokea pesa kutoka halmashauri kwa sababu ya kuboresha soko letu. Aidha makusanyo yote ambayo yatokana na tozo za ushuru, mahesabu yake bado tunafanyia kazi. Na kwa maana hiyo bado hatuna figa kamili.
Nani alikupa kibali cha kukusanya kodi?
Mheshimiwa, ni wananchi wenyewe ambao wanataka maendeleo ya soko lao. Wakatupa idhini sisi tukusanye ushuru ili tuboreshe soko lao kama unavyoona. Kina mama wanafanya biashara hapo, soko kama matofali hapo, soko la kisasa kabisa.
Hili ndilo soko la kisasa.
Ndio mheshimiwa, sana soko matofali.
Soko lilivyo. Kama hivi hapa tunamalizia hii majengo na kule matofali tumeshafyatua. Ili eneo lote.
Taarifa nilionayo ni kwamba soko liko tayari la kisasa na linatumika.
Mheshimiwa, tatizo lililokuwepo hapa ni kwamba hao wenye minazi hii na miembe ndio tatizo. Hao watu wakorofi kuliko maelezo.
Pesa za fidia siziletwa. Kwa hiyo pesa wanapopata fidia inabidi wananchi waondoke kwenye hilo eneo.
Hao wanataja hela alafu wanajua elimu dunia hao haifai.
Serikali haina hiyo.
Mheshimiwa, hao yani unaweza kufanya elimu dunia hadi wewe kitu chako kakiacha.
Haitambui habari ya elimu dunia.
Mheshimiwa, hao wanaweza
Serikali haina hiyo. Hili sio soko la kisasa.
Mheshimiwa,
sio soko la kisasa.
Tambua Haki oye! Oye! Tambua Haki oye! Oye! Asante sana ndugu na kijiji. Kama mnavyoona hapa leo mbele yetu kuna ugeni mzito sana. Ugeni huu ni kutoka wilayani na si mwingine ni DC wetu wa wilaya au mkuu wa wilaya. Lengo, nia na madhumuni ya kuja katika kijiji hiki ni kuja kukagua miradi ya maendeleo ya kijiji cha Tambua Haki. Wengi wenu nadhani asubuhi mmemuona mgeni huyu, tulikuwa tunazunguka naye na tumeanzia kumpeleka katika miradi ya zahanati, shule, mabweni ya wanafunzi, sokoni, majosho, machinjio, visima vya maji na kadhalika. Kwa kweli ndugu zangu wa Tambua Haki, mgeni wetu amefurahi, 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 amefurahi kupita maelezo. Sasa basi nisiwe mchoyo wa fadhila. Yeye mwenyewe ndiye atakayetoa shukrani hizi kwa wanakijiji wa Tambua Haki pamoja na uongozi wake kwa ajili ya kutekeleza vizuri miradi hii ya maendeleo. Tambua Haki oye! Mheshimiwa, karibu, nafasi ni yako kuongea na kijiji cha Tambua Haki. Karibu mgeni.
Asante sana. Tambua Haki oye! Oye! Tambua Haki oye! Oye! Labda niseme tu kwamba sikufurahi. Nimekuwa hapa asubuhi nikiitembelea miradi yote ambayo mtendaji amesema: zahanati, shule, mabweni, soko la kisasa. Miradi hakuna hata mmoja uliokamilika. Na baada ya kupitia ripoti ya haki za binadamu na mazingira, nimeridhika nayo moja kwa moja. Kwa mamlaka niliyopewa, mtendaji pamoja na jopo lako, ninakuwajibisha kuanzia saa hii. Kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji hiki imekuwa ikinyanyasa wananchi wa Tambua Haki, haswa askari anaitwa Joro. Ninakuwajibisha pamoja nao. Sasa yuko ambaye anaitwa Joro. Sheria itafuata mkondo wake.
Shemeji. Samahani kidogo. Najua
Muda si mrefu, muda si mrefu
Naondoka wewe.
mtapata. Muda si mrefu wananchi watambua haki, mtapata uongozi ulio bora na thabiti utakaosimamia vema miradi yote ambayo haikukamilika. Baada ya kusema hayo machache, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Kwenye gari twendeni.
Tambua haki, tambua haki, tambua haki, tambua haki, tambua haki.
Kwa kuwa duniani hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho, na mbio za sakafuni hufikia ukingoni. Hatimaye majeraha ya maumivu ya Tambua Haki yakapona na maisha yakabadilika kwenda katika hali iliyostahili. Kijiji cha Tambua Haki kikawa na nuru ya uongozi mpya, usawa na haki vikatawala.
Ardhi ni mali yetu, tuitumie sote. Huduma za afya ni haki zetu sote. Chemi chemi zote za maji ni urithi wetu sote. Tuyatumie sote, tuwe na furaha. Maisha bora, elimu ni haki yetu sote. Tuache wizi, rushwa, tufurahi sote. Misitu, wanyama, wadudu, urithi wetu sote. Tuvitumie sote, tupate